Tusikilizane, tumche Mungu, twende mbinguni. Habari ya mbinguni ni ya Mungu, sio ya mtu, sio ya mchungaji, ni ya Mwenyezi Mungu peke yake tu. Hawa tunawasikiliza, tunasikiliza maandiko yake. Mtu akiwa nje ya maandiko tunaondoka. Hatuwezi kuuziwa epo kama wajinga. Epo la upako kutokea wapi? Ujinga tu. Kuna epo la upako, upako anao Mungu. Kuna kwenye epo upako. Watu wanabeba viudongo, wanakanyaga mchanga eti mpaka wanapata mapepo. Ni ushirikina tu umeingizwa kwenye nyumba za ibada, ushirikina tu. Ukisema watu wanakasirika, ni ushirikina umeingizwa kukanyaga mchanga uliobebwa Israeli. Israeli wenyewe wanauana kule kule. Mbona ungewabariki wenyewe kule? Wangekuwa na maisha mazuri. Wanauana kucha kutwa na Wapalestina. Mbona ule mchanga ungewabariki wao? Yaani tumefanywa wajinga wajinga. Mtu anaenda kwenye mikutano si wapi Dodoma, anarudi na viudongo badala ya Mungu jue kiudongo. Udongo. Mbona ule udongo kule Dodoma ndio ungebadilisha Dodoma ingekuwa paradiso. Yaani ujinga, akili imetekwa kabisa, hata kidogo hamna.